Na zoezi la kukitoa kivuko cha MV Kilombero namba 2 kilichozama limekwama kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha wilayani Kilombero mkoani Morogoro ambazo zimeanza usiku hadi majira ya saa 10 jioni. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Joseph Nyamuhanga amesema huduma ya mawasiliano kati ya wilaya ya Ulanga na Kilombero zinaendelea baada ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na wadau wengine kutoa boti za usafirishaji wananchi na mali zao. Taarifa zaidi na Monica Liampawe.
Kivuko cha MV Kilombero 2 kilichozama Januari 27 mwaka huu majira ya saa 1:30 na uokoaji limekwama kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha wilayani Kilombero. Licha ya jitihada mbalimbali za serikali za kutumia boti la Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na wazamiaji pamoja na kutumia helikopta ya jeshi la polisi kutafuta watu na miili ambayo haijulikani ilipo, juhudi hizo bado hazijazaa matunda. Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi, Ujenzi na Mawasiliano Joseph Nyamuhanga anaeleza namna mawasiliano yalivyoanza kurejea kwa sasa.
Kikosi hicho cha wanamaji kimekuja na boti mbili ambazo ni fiber boats ambazo zitaanza kutoa huduma ya kuvusha wananchi kati ya upande wa Kilombero na upande wa wilaya ya Ulanga. Na tusema kwa sasa hivi kivuko hicho ambacho ni cha jeshi, vivuko hivyo viwili vitavusha wananchi bila kutoza gharama yoyote, kwa maana kama vitavusha wananchi bure.
Mmoja wa wananchi Ananias Onesmo, mkazi wa mjini Ifakara, akaishukuru serikali kwa jitihada mbalimbali inayozifanya, huku akiomba kuongezwa kasi ya uokoaji ikiwemo kukitoa kivuko.
Na yeye naiambia serikali ingeshughulikia swala hili kwa haraka ili wananchi waendelee kufanya shughuli zao, kuvuka na kwenda na kurudi, kuvuka kwenda na kurudi. Iendelee tu kuleta vyombo vya usalama, kwa sababu naona hapa wanajeshi wanatusaidia, tunavuka bure, usafiri wa fasta. Naona kwa hiyo naomba serikali ituletee vyombo ili pantoni livushwe.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.